Mambo yameenda kama kawaida sasa na shughuli za utalii zinaendelea vizuri katika mkoa wetu. Ni low season, lakini ni low season ambayo unaweza ukadhani kwamba ni high season.
High season.
Kwa hiyo shughuli za utalii zinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, yale maelekezo yote ambayo ameyatoa Mheshimiwa Rais, ameyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu na wewe mwenyewe kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tunaendelea kuyatekeleza kwa vitendo. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba uchaguzi umeisha na ahadi zipo katika ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo swala ni kuanza kutekeleza. Zipo ahadi za siku 100. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wenu katika mikoa na wilaya tumeanza utekelezaji.
Alright.
Mheshimiwa, karibu sana.
Yeah, asante sana Mheshimiwa RC kwa mapokezi yenu, tunawashukuru sana na niwapongeze tena kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mnaifanya. Nimefarijika kusikia mkoa umetulia na pia bahati nzuri nilikuwa nafuatilia kazi ambazo mnazifanya. Kwa kweli ni kazi ambazo zinaonekana zinakwenda kasi. Nimefarijika sana na kazi ya juzi kwa mfano mlioifanya ya kupokea kero na malalamiko kwa wananchi.
Kero.
Nadhani hili ni swala ambalo tunatakiwa tulitekeleze. Mheshimiwa Rais ametuelekeza wote kwamba tujitahidi sana kuwasikiliza wananchi. Kwa hiyo ile ambayo umefanya siku hizi za karibuni imetafsiri yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa, lakini yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu pia aliyatoa na mimi niliyashusha kwenu. Kwa hiyo hii imetoa faraja. Hiki ndio kitu tunachosema tunataka kurejesha tabasamu kwa wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunataka kuirejesha, tuwasikilize, tutatue. Kuna vitu vingine ambavyo havihitaji hata ni mtu tu anataka akitoe kwake kimpe amani. Kwa hiyo ukimsikiliza anapata amani zaidi. Kwa hiyo niwapongeze sana Mheshimiwa RC na Katibu Tawala wa mkoa kwa kazi nzuri mnazozifanya.
Mkuu, mimi nikushukuru sana na sisi tuna imani na wewe.
Asante sana. Amina. Amina.
Wanasema wewe unaijua TAMISEMI. Maana kama umeweza kuwa mtendaji, na mtendaji ni kila kitu.
Yeah.
Mtendaji ndio anayepika.
Wow.
Umefanya kazi na mawaziri wengi wa TAMISEMI. Sasa uteuzi wako ni imani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwamba kwa muda ambao amekuweka kiutendaji, sasa unaweza ukaongoza.
Nenda huko, nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwa hiyo na sisi tunakufahamu na tumefanya kazi kwa pamoja. Basi tunasema tu kwamba umerudi nyumbani.
Asante. Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba ninaweza kuja kushirikiana nanyi ndugu zangu. Kwa tumlipe ile imani ambayo anayo kwetu.
Ndio kabisa, kabisa, kabisa.
Na hili moja kubwa ni utendaji mzuri wa kazi na kuwatumikia wananchi.
Ndio. Kabisa, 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 kabisa.